Nchi za Mali, Niger na Burkina Faso zimejitoa rasmi kwenye shirika la Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS. Nchi hizo ambazo zimejiunga na kujiita Alliance of Sahel State. Nchi hizo zimechukua uamuzi huo baada ya kuona uongozi wa ECOWAS haupo tayari kufanya mabadiliko ambayo wananchi wa Afrika Magharibi wanayahitaji. Badala yake, shirika hilo linaenda kinyume na makubaliano ya uanzilishi wa shirika hilo ambalo lilianzishwa mwaka 1975 kwenye mji wa Lagos, Nigeria. Lakini badala ya shirika hilo kuwa msaada kwa wanachama wake, limekuwa kikwazo cha kuwarudisha nyuma wanachama wake dhidi ya maendeleo, ambapo shirika hilo la ECOWAS limekuwa moja ya chombo cha nchi ya Ufaransa na nchi za nje kuendelea kuzitawala na kuzinyonya nchi za Afrika Magharibi. Pia nchini Burkina Faso kuna taarifa inayosema kuwa hivi karibuni nchi ya Urusi imetuma vikosi vya wanajeshi wake kwenye nchi ya Burkina Faso ili kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo na kumlinda rais wa nchi hiyo Bwana Ibrahim Traore baada ya majaribio kadhaa yaliyotokea kutaka kujaribu kumpindua rais huyo wa Burkina Faso. Pia nchi ya Urusi imeipa nchi ya Burkina Faso kiasi cha tani 25,000 za chakula cha nafaka mbalimbali, ikiwa ni njia mojawapo ya kuendelea kuimarisha urafiki baina ya nchi hizo mbili. Japokuwa nchi ya Burkina Faso imepokea chakula hicho, lakini rais wa Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore ameendelea kuwasisitizia wananchi wake kuwa waendelee kulima na kutengeneza chakula chao wenyewe ili nchi iwe na chakula cha kutosha. Nchini Niger pia kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi hiyo Bwana Abdourahamane Tiani amesimamisha shughuli zote za uchimbaji wa madini kwenye nchi hiyo baada ya kugundua kuwa kuna wizi unaoendelea kwenye baadhi ya taasisi ambazo zimepewa vibali vya kuchimba madini kwenye nchi hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kilo 1400 za dhahabu zenye thamani ya pesa za Ufaransa zaidi ya bilioni 6 kuchukuliwa kwenye nchi hiyo kupitia kwenye uwanja wake wa ndege wa mji wa Niamey, na dhahabu hizo ambazo hazikuwa na vibali halali zilipakizwa kwenye shirika la ndege la Ethiopia, ambapo dhahabu hizo zilikuwa zinasafirishwa kwenda kwenye nchi ya Dubai. Lakini ndege hiyo ya shirika la Ethiopia ilipofika kwenye nchi ya Ethiopia, wafanyakazi wa shirika hilo la ndege waligundua kuwa kuna dhahabu ambayo imepakizwa kwenye ndege hiyo lakini haina vibali. Kwa hiyo walichoamua kufanya ni kutoa taarifa kwenye nchi ya Niger ambapo ndege hiyo ilitoka na hizo dhahabu. Wakaambia kuwa kuna dhahabu imetoka kwenye nchi yako na inataka kusafirishwa kupelekwa Dubai, lakini dhahabu hiyo haina vibali. Ndipo hapo rais wa nchi ya Niger Abdourahamane Tiani akafanya mipango ya kurudisha dhahabu hiyo na kutangaza kuwa uchimbaji wa madini kwenye nchi hiyo unatakiwa kusimama kwa muda hadi hapo itakapotangazwa tena kuruhusiwa kuendelea kuchimba madini kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja.